Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichangamsha sana mtandao wa Instagram ni Ebitoke. Tumeona mara nyingi sana amekuwa akizingua sana mtandaoni, akiposti picha fulani, posti fulani, na amekuwa akichangamsha sana mtandao wa Instagram. Sasa leo ameamka na Harmonize. Kwanza ambacho wamekifanya Ebitoke ni kuposti picha ya Hamo, alafu kwenye caption akaandika, nyie mwenzenu tatizo la kuota wasanii imekuwa too much. Leo si nikamuota Hamo. Alafu kama keka moja kushangaa hivi akasema, sema amenijali sana ndotoni. Uwi, mpaka nikatamani iwe kweli. Harmonize anajali nyie. Kwa hiyo Ebitoke hapa ameposti hii picha na kusema kwamba amekuwa na tatizo la kuota wasanii. Imekuwa ni shida sana, imekuwa too much, anaota wasanii mara kwa mara, lakini usiku wa kuamkia leo amemuota Harmonize na amemsifia kwamba Harmonize amemjali sana ndotoni, na akamaliza kusema Harmonize anajali nyie. Kwa hiyo amejaribu kuposti kitu kama hichi kuhusu Harmonize na kuandika hivyo. Watu hatujui sasa kama kweli ambacho amekiposti kina ukweli kwa 100% au tu ameposti kufurahisha mtandao, watu wachangamke. Unaelewa, pengine kuna mtu akawa ameposti kitu ikawa anamaanisha, au ameposti ili kuona reaction ya watu itakuwaje. Na je, amemuota katika engo gani? Anajali katika nini? Amemuota ni mpenzi wake, ni mumewe, au ni rafiki anamjali katika urafiki? Kwa hiyo hii ni post ambayo of course watu wengi pia wamekuwa na cha kusema kwa hiki ambacho Ebitoke kiposti kwenda kwa Harmonize na kumsifia hivyo kwamba anajali sana na amemuota. Unaona, kwa mfano huyu amesema, kwa hiyo ndoto yako inatufundisha nini? Mwingine hapa akasema, na sura yako over unapiga mruzi, alafu kama vile akacheka. Huyu mwingine ameongea hapa akamwambia, ebi mdogo wangu unajiuza, Hamo sio type yako mai wangu. Huyu kamwambia huna lolote. Huyu kamwambia bado na Mondi. Huyu hapa kamwambia, kama leo ni Hamo, sasa mwisho wa siku si utasema umemuota Mondi, maana ulianza na Kiba ukaja Hamo. Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki pia wamekuwa wakimponda hapa kwa hiki ambacho amekiposti Ebitoke na kusema kwamba amemuota Harmonize na kusema kwamba Harmonize anajali. Kwa hiyo unaona kabisa hapo baadhi ya watu wamekuwa wanaponda kile ambacho Ebitoke kiposti kwenda kwa Harmonize. Ni kuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa posti ya Ebitoke kusema kwamba amekuwa na tabia ya kuota wasanii na usiku wa kuamkia leo amemuota Harmonize na kusema kwamba Harmonize anajali sana. Una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini katika hili, lakini pia kubwa kabisa endelea kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.